Ujambo na karibu katika udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania, ikiwa leo ni tarehe 27 ya mwezi wa 4 mwaka 2022. Kwa moyo mkunjufu kabisa nikukaribishe kunako dukuzi dakika kadhaa za kutazama namna magazeti ya Tanzania yalivyoandika katika kurasa zake za mbele. Mimi naitwa Sheikhani Mzaina, hii ni Toka Zamani TV. Asante kwa kutuchagua, asante kwa kuwa pamoja na sisi. Kama ina mara kwanza kabisa unajiunga nasi, basi tafadhali subscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe karibu zaidi na matukio pindi yanapojitokeza. Lakini pia tufuate Facebook, Instagram pamoja na Twitter, tunatumia jina la Toka Zamani TV. Tupo na Ruaha Catholic University, chuo kikuu kilichopo Iringa mjini, ambao wao wanatoa kozi mbalimbali kama zinavyoonekana kwenye skrini yako. Tafadhali huwasiliana nao, na bila kupoteza wakati tuanze rukuzi siku hii ya leo kwa kulitazama gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, lenye habari iliyopewa kipaumbele ni muungano neema kwa Tanzania, Samia afurahi upo imara, Dr. Mpango ataka ulindwe, Dr. Mwinyi asema ni muhimu kwa uchumi wa Zanzibar, wafungwa 3826 wapata msamaha wa rais. Habari inaendelea katika ukurasa wa pili wa gazeti Habari Leo. Lakini pia Habari Leo limeandika TAMISEMI yapokea maombi 83,514 ajira walimu afya, habari katika ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti hili limeandika CCM yaeleza umuhimu ziara ya Samia Marekani, habari katika ukurasa wa 18. Serikali yapewa ushauri kulinda madini, habari katika ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti ya Habari Leo limeandika kikosi cha rais kupokea maoni siku tatu, habari ni katika ukurasa wa 7 wa gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Shaka tulinde dola kwa kuwatumikia wananchi, habari katika ukurasa wa 4. Wagombea urais TLS kazi ipo leo, mdahalo wa habari ni katika ukurasa wa 4 wa gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Ninalo gazeti Mwananchi mikononi mwangu lenye habari iliyopewa kipaumbele ni muungano uligubikwa na siri hofu. Ni kauli ya mzee Msekwa asema ulikuwa mkakati wa kukwepa hila za maadui. Habari inaendelea katika ukurasa wa pili na ukurasa wa 3 wa gazeti Mwananchi. Lakini pia gazeti Mwananchi limeandika simanzi vijana 9 wakiagwa, habari katika ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti hili limeandika Arusha fursa tele za utalii, habari inaendelea katika kurasa za ndani za gazeti hili. Kikosi kazi cha Samia, MCT na LHRC mezani, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti Mwananchi katika ukurasa wake wa mbele limeandika jamii, mwanafunzi balozi wa usalama barabarani afa kwa ajali, habari ni katika ukurasa wa 4 wa gazeti Mwananchi. Mwananchi limeandika mgogoro wa Meya Dede na madiwani watua kwa Kinana, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwananchi. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Ninalo gazeti Nipashe siku hii ya leo mikononi mwangu lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Dr. Mpango aanika mafanikio matano ya muungano, Samia asamehe wafungwa 3826, Mwinyi asema umeendelea kuimarika. Habari inaendelea katika ukurasa wa pili, ukurasa wa 17, ukurasa wa 18. Nipashe limeandika operation ya wanasa Panya Road waliovunja nyumba 23, habari katika ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti Nipashe limeandika 16,000 waomba ajira afya elimu kila siku, habari inaendelea katika ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti Nipashe limeandika CAG akuta mabilioni ya fedha za mirathi BOT, habari katika ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti Nipashe katika ukurasa wake wa mbele siku hii leo ya Jumatano ameandika ushindi wa Yanga si dawa maumivu Simba, habari katika ukurasa wa 24 wa gazeti Nipashe mwanga wa jamii. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Pamoja na gazeti Nipashe mikononi mwangu ninalo gazeti Uhuru. Uhuru lenyewe habari iliyopewa kipaumbele ni muungano ni lulu ya pekee, Dr. Mpango asema wengi wamejaribu kuiga wameshindwa. Rais Samia asema tutaendelea kuwa imara wa moja, serikali yaapa kulinda kwa gharama yoyote. Habari na katika ukurasa wa pili wa gazeti Uhuru. Lakini pia Uhuru limeandika hoja 18 za muungano sasa zatatuliwa, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Rais Samia asamehe wafungwa 3826, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti Uhuru limeandika Kinana, ziara ya Rais Samia Marekani ni muhimu kwa uchumi Lakini pia gazeti hili limeandika faida 6 za tajwa Tanzania Marekani, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti Uhuru. Uhuru limeandika Dr. Mwinyi asema muungano unaendelea kuimarika zaidi, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti Uhuru. Lakini Uhuru limeandika mke awapandisha kortini mumewe na baba mkwe, habari ni katika ukurasa wa 16. Mkakati serikali imeendelea kusisitiza kuwa muungano unazidi kuimarika, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti Uhuru. Ukweli daima, pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Ninalo gazeti Tanzania Leo, sauti ya Mtanzania, yenye habari iliyopewa kipaumbele katika kurasa mbele ni miaka 58 ya Muungano, Samia samehe wafungwa 3826. Mhandisi Masauni ataja vigezo vya kuachiwa, asema msamaha hauwahusu wenye madeni. Habari inaendelea katika ukurasa wa 3 wa gazeti Tanzania Leo. Lakini pia Tanzania Leo limeandika Rasi Arusha asema filamu ya Royal Tour itakuza pato la utalii uchumi, ampongeza Rais Samia kwa kazi aliyofanya. Habari katika ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti hili limeandika mtoto wa miezi 11 achezewa sehemu za siri na baba yake wa kambo. Habari ni katika ukurasa wa 7. Lakini pia gazeti hili limeandika wana CCM watumikie wa Tanzania shaka. Habari katika ukurasa wa 2. Muungano unaendelea kuimarika, Dr. Mwinyi asema Zanzibar inajivunia mafanikio miaka 58. Habari katika ukurasa wa 2. Jafo kero 18 za muungano zatatuliwa. Habari ni katika ukurasa wa 2. Lakini pia gazeti Tanzania Leo, sauti ya Mtanzania, limeandika Mhagama aitaka taasisi ya uongozi ifanye tafiti kubaini upungufu wa viongozi. Habari ni katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika Kinana Shaka watikisa Kilimanjaro. Undani wa taarifa hiyo unapatikana katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti Tanzania Leo katika michezo limeandika pointi 3 Pablo azitaka kutoka Yanga. Habari katika ukurasa wa 24 wa gazeti Tanzania Leo. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Ninalo gazeti Jamvi la Habari, gazeti lako lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Kinana ataja faida lukuki ziara ya Rais Samia Marekani yamkutanisha na viongozi wakubwa wakiwemo Kamala Harris. Habari katika ukurasa wa 5. Lakini pia gazeti hili limeandika Rais Samia atoa msamaha wafungwa 3826 ni katika kuadhimisha sherehe za miaka 58 ya Muungano wa Tanzania. Wamo waliohukumiwa kifo ambao wameshakaa gerezani zaidi ya miaka 30 kuwasaidia kupunguza msongamano kwenye magereza. Habari ni katika ukurasa wa 4. Wanaume wanaonyimwa unyumba watakiwa kuripoti. Habari katika ukurasa wa 8. Lakini pia gazeti Jamvi la Habari limeandika Dr. Mpango asema muungano wa Tanzania ni zaidi ya hati. Habari ni katika ukurasa wa 4 wa gazeti Jamvi la Habari. Gazeti lako, pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Na sasa ni wakati wa kutazama habari za michezo na burudani katika magazeti ya leo. Na mikononi mwangu ninalo gazeti Mwanaspoti katika kiu ya michezo na burudani. Lenyewe nimeandika ni mtu na mtu, mastaa wa zamani watia neno. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili, gazeti likipambwa na picha za makocha Cedric Kaze pamoja na Pablo Franco pamoja na wachezaji wa klabu ya Simba na Yanga. Hii ni kuelekea katika mchezo wa dabi ya Kariakoo. Undani wa taarifa hiyo unapatikana katika kurasa za ndani za gazeti Mwanaspoti. Mwanaspoti limeandika Simba yaipania Yanga kambini, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Mayele anawatisha ni Yanga vs Simba Jumamosi April 30 kwa Mkapa, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Ten Hag kuhoji mmoja mmoja Man United, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti Mwanaspoti limeandika UEFA leo Jumatano ni Liverpool vs Villarreal saa 4 kamili usiku Anfield. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele katika ukurasa wa mbele wa gazeti Mwanaspoti. Pamoja na gazeti Mwanaspoti mikononi mwangu ninalo gazeti Champion Jumatano leo lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Simba vs Yanga, vita ipo hapa. Yanga vs Simba ni Jumamosi saa 11 jioni. Matokeo ya Simba na Yanga ligi kuu, zipo rekodi za mwaka 2019, 2020, 2018, 2019, 2017, 2018. Ukipata nakala yako ya gazeti Champion utasoma kwa uzuri zaidi, lakini pia vipo vikosi hapa vya Simba pamoja na ushindani uliopo. Saido na Kapombe, Inonga na Mayele, Moloko na Zimbwe, Juma na Sako, Kari Mwamnyeto na Mugalu, Kibwana na Morrison.
Undani wa taarifa hii unapatikana katika kurasa za ndani za gazeti Champion. Lakini pia gazeti Champion limeandika kisa Mayele, Pablo afanya kikao na Inonga amjaza upepo. Lakini pia gazeti hili limeandika kigogo Simba au hofia mziki wa Yanga, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Mayele sio mchezaji wa kawaida. Undani wa taarifa hii unapatikana katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti Mwanaspoti limeweka ratiba hapa, ni Liverpool vs Villarreal ni leo Jumatano saa 4 kamili usiku, wakati Manchester United vs Chelsea ni Alhamisi saa 3 na dakika 45 usiku. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele na gazeti Champion. Linatukamilishia udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania Jumatano leo ya Aprili 27 mwaka 2022. Asante kwa kutuchagua, asante kwa kuwa pamoja na sisi.